Simulia kwa sababu hivi mnavyojiona kuna wengine hapa ni form 1, yani nimewaona wadogo kweli kweli. Tena kuna mmoja nimemuona, ngoja sitamsimamisha, nimeona yani nafanana naye kabisa mimi nilivyokuwa form 1. Kwa hiyo ninyi mnavyowaona viongozi waliokaa huku mbele, muwaze kwamba iko siku hata ninyi mtakuwa mmekaa mbele na wanafunzi wakiwasikiliza. Sasa hivi naweza kuonekana mrefu sana ama naitwa daktari, lakini na mimi nilianzia huko. Sawa jamani? Hata mimi nilisoma shule za sekondari za serikali kama ninyi. Sawa jamani? Hata ukinisikia naongea Kiingereza wapi, nilijifunzia huko huko. Usianze oh, yule kasoma shule ya Kiingereza, hii hapa. Sawa jamani eh? Tena sekondari kama hivi mimi nimesoma Loleza. Wangapi wanapajua Loleza jamani? Pale mimi nimesoma miaka hii 4. Nikafaulu pale nikaenda kidato cha 5. Nilisoma Zanaki, nasikia mtu anauliza wapi. Nilisoma Zanaki, nikamaliza Zanaki nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikasoma degree ya kwanza miaka 3. Sheria nilisoma. Maana watu wataanza tena ulisoma nini? Kwa hiyo ngoja niwaambie kabisa, nilisoma sheria miaka 3. Nikasoma inaitwa degree ya pili. Degree ya uzamili miaka 2. Nikasomea kuwa wakili. Mimi pia ni wakili jamani. Mimi pia ni wakili. Mwaka mmoja. Nikasomea hii inayoitwa udaktari. Maana udaktari uko aina nyingi. Hata hapa amesema daktari, lakini sijajua sasa ni daktari. Na ni wa kisomo. Ili nieleze vizuri. Si ndio jamani eh? Nikasomea. Sasa mimi jamani nisiombwe panado. Mimi sio daktari wa kugawa dawa ama wa kuandikia watu dawa. Mimi ni daktari tu wa kisomo kwa maana ya degree ya uzamivu ama degree ya 3. Sawa jamani? Nasema haya kwa sababu hata ninyi mnaweza kuwa daktari wa sheria, mnaweza kuwa naibu spika. Hayo ni majaliwa. Kwa nini ni majaliwa? Kwa sababu kunakuwa na naibu spika mmoja tu katika miaka 5. Sasa hatuwezi sisi wote tukawa naibu spika, lakini sisi wote tunaweza kuwa madaktari wa kisomo, kwa sababu udaktari wa kisomo ni bidii tu, na bidii inaanza na wewe sasa, uliye form 1, uliye form 2, uliye form 3. Mimi huwa si muumini wa dakika za mwisho, lakini wako watu ambao ni wazuri sana dakika za mwisho. Yaani yeye akishafika ile form 4 bado miezi 2 ndo anaweka miguu kwenye ndoo, ataweza kufaulu. Mimi ni mtu wa kujiandaa taratibu. Na usimuone mtu mwingine ukafikiri yeye ana akili sana kukuzidi wewe. Wote tunazaliwa sawa tu. Sawa sawa jamani? Sawa sawa. Kinachotakiwa lazima tutie nia. Na ninyi mnayo fursa ya kutia nia. Kwa nini? Kwa sababu mmeshawaona viongozi wakubwa kwenu. Wengine hatukuwaona. Manake mnao watu mnaowatazama kwamba mimi natamani niwe kama fulani. Hiyo nafasi shule ya sekondari Mwakibete mnayo na mnaweza kufanya vizuri. Kwa hivyo mimi niwaombe watoto wangu, naweza kuwa naonekana kama mdogo hivi, lakini ni zamani sana. Mimi wote nyewe wakati mimi nikisoma mlikuwa mjazaliwa bado. Mnaweza kushangaa au niwatajie umri wangu ndo mpate picha.
Mimi nilikuwa form 1 mwaka 91. Unaona? Sasa mmeanza kuona nimekuwa mzee, sio? Si ndio jamani? Kwa hiyo mimi nimesonga sana kwa umri. Kwa hiyo ninyi wote hapa ni watoto wangu. Nawaomba sana watoto wangu. Nawaomba sana mtie bidii katika kusoma. Sisi wazazi wenu tunawatarajia ninyi tutakapokuwa sisi wazee mje kuwa viongozi wazuri wa nchi hii, mje kuwa raia wazuri wa nchi hii. Hatuwezi wote tukawa kwenye siasa. Baadhi yenu watakuwa viongozi wa kisiasa, wengine watakuwa rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika, naibu spika, wengine watakuwa mawaziri, naibu waziri. Lakini tunahitaji madaktari hospitali, watakuwa ni ninyi, si ndio jamani? Ndio. Tunahitaji madiwani, watakuwa ni ninyi. Kwa hiyo viongozi watatokana na ninyi. Na mimi niwaombe mtie bidii katika masomo yenu. Msipotia bidii katika masomo yenu, tutapata wakati mgumu hapo baadaye wa kupata viongozi. Tutapata wakati mgumu hapo baadaye kupata walimu wazuri wa kuwalea wale watakaokuwa watoto wenu ninyi. Sawa jamani, eh? Ndio. Lakini jambo la pili nalowaomba muwe na nidhamu. Bila nidhamu huwezi kusonga mbele. Ukijifanya wewe ndio mjuaji darasani kwenu, hauwezi kufika popote. Na huo ujuaji utakufanya uishie hapo form 4, ushasoma Mwakibete unaishia hapa. Na hata shule unaweza usimalize. Wewe ujiweke mazingira sio ya wewe kusimulia, unajua yule tulisoma naye. Watu ndio waseme yule tulisoma naye. Sawa jamani? Hata mimi nilisoma na watu wengi jamani. Hata mimi nilisoma na watu wengi. Niwaombe sana wanangu wapenzi, mambo hayo mawili tu, bidii katika masomo na nidhamu. Nidhamu itawasaidia kufuata ratiba anayopanga mwalimu. Nidhamu itawasaidia ninyi kuwa na adabu kwa walimu ili walimu wafanye kazi yao kwenu kwa kuwapenda kama watoto wao. Mkiwa watoto wajeuri ama wakaidi, mnawapa wakati mgumu walimu wa kufanya kazi. Sawa watoto wazuri, eh? Ndio. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri. Kila laheri katika masomo yenu. Mwalimu mkuu, zoezi ambalo tulilianza mwezi wa kwanza mwaka huu la kuwapongeza wanafunzi wanaofanya vizuri, ya kuzipongeza shule zinazofanya vizuri na walimu wanaofanya vizuri katika masomo yao ni endelevu. Hata ninyi mnavobaki huku shuleni, walimu, wanafunzi, tuendelee kukumbushana, kwa sababu hili jambo linafanywa kama motisha kwa ajili ya wanafunzi watie bidii, kwa sababu tunapenda ufaulu wa jiji letu, kata yetu ya Mwakibete uwe juu. Na hizi motisha ni kwa ajili ya walimu ili na wao wajipange vizuri madarasani, wanafunzi wakifaulu zaidi, basi wanatusaidia hata sisi wengine kuweza kujua kwamba taifa letu linaenda mwelekeo gani. Kwa hiyo zoezi ni endelevu na mimi nataka kuamini mwakani tutakapofanya hilo zoezi, Mwakibete itakuwa imeshika nafasi fulani hivi ambazo wanafunzi watachukua zawadi nyingi, walimu watachukua zawadi nyingi, na hivyo shule inaweza pia kuchukua zawadi nyingi.